Karibuni UKSwahili, tusemezane. Nimepokea maoni mengi sana, maswali mengi sana kutoka kwa wasikilizaji wa UKSwahili wakiulizaje, hizi siri za biashara zilikuwa ngapi? Hizi siri za biashara wanauliza zilikuwa ngapi? Maswali yamekuja gunia zima ya wasikilizaji na kidogo inanipatia motisha, inanifurahisha kugundua kuna wasikilizaji waling'amua kuwa hizi siri zinafaa kuwa mingi, zinafaa kuwa zaidi ya 19, ama niseme wanavyosema watu wa Kanairo, zinafaa kuwa 19 kuendelea. Wenye kuniuliza mmenipatia motisha kila uchao kuendelea kudurusu vitabu na kutafiti zaidi. Kwa wale kidogo hamkumbuki zinafaa kuwa siri ngapi, nilitaja kwa dibaji ama kwa utangulizi wa kipindi cha kwanza cha Siri Rahisi za Biashara, na mada yenyewe nikaita Siri Rahisi za Biashara, nikiwa kwa wakati huo nimetafsiri ama nikafasiri kitabu kutoka kwa Kiingereza kimeandikwa na Rabbi Daniel Lapin. Mada yake kwa Kiingereza inaitwa Business Secrets from the Bible. Alafu kwa ubunifu wa UKSwahili na waelekezaji wangu, waelekezaji wote, tukajua tuseme jina lenyewe mwafaka ni Siri Rahisi za Biashara. Alafu tukaona kwa sababu tunajaribu kuwafikia watu wengi kidogo, tusiegemee sana mambo ya dini, lakini hivyo hivyo tutafute hekima ambazo zinatajwa kwa kile kitabu. Ndio ubunifu kaanza hapo. Kwa sasa tutakumbushana muktasari tu, tujikumbushe siri ya kwanza hadi ya 19, kisha kipindi cha wiki ijayo tuendelee na siri zingine kadhaa kuanzia siri ya 20 na kuendelea mbele. Hii angalau ni nafasi nzuri ya kujikumbusha kwa ufupi tu siri ambazo tushazungumza, tushataja zilikuwa zipi. Na kwa wale ambao wamesikiza wanajua tumenakili kutoka siri ya kwanza hadi ya 19. Kwa hivyo tujikumbushe tu kuanzia siri ya kwanza. Inasema hivi: mtu mwenye dhamana zaidi ni yule anaweza kuhudumia wengine. Hii hata ametamka mitume wa Wakristo Yeshua aliyasema haya, sio UKSwahili pekee, tayari imetajwa. Unaruhusiwa kuishi nchi yoyote, sio ulikozaliwa pekee. Na hii itakuwa rahisi sana ukiingia kwa biashara, sababu utapata nafasi ya kuhudumia binadamu wowote hapa duniani, iwe Afrika, Marekani, Uropa, China, Urusi, Ukraine, kote duniani. Siri ya pili, je, ilisemaje? Tuna uwezo wake muumba mbingu na nchi, japo kwa uwezo mdogo. Hapa ndo kwa Kiingereza wanasema we were created in God's image. Na kama muumba ana uwezo wa kuumba, kama muumba anaweza kutengeneza kitu akakifinyanga ikakuwa kitu kingine kizuri ama kinakufaa zaidi, basi pia wewe binadamu ama pia sisi binadamu tuna huo uwezo wa kuumba, ingawaje kwa kiwango tofauti na Mwenyezi Mungu ama na Mola. Ndio kwa ufupi hapo ya siri rahisi ya pili, tuna uwezo wa kuumba. Ya tatu inasema hivi: ni rahisi zaidi binadamu kujitoa kwa umaskini. Hujakomelewa kwa msumari. Binadamu ana uwezo wa kubadilisha mandhari ya leo ikawa tofauti na hapo siku za alafu. Hii inatufikia sisi wengine wote, angalau huwa tuna haraka ya kusema oh, nilizaliwa kwa familia ya kimaskini, wazazi walikuwa wachochole, ama walezi wangu walionilea walikuwa wachochole, ndio maana mimi maskini.
Kwa hii siri tunaona kuwa hauwezi kuwa maskini mwaka ya kwanza, ya tatu, ya nne, ya tano. Kidogo hapo kuna mushkil, kuna kasoro hapo, kwa sababu binadamu ametuumba Mungu, tunaweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine. Kama ametupatia ubunifu, basi unafaa kwa ubunifu wako utafute namna ya kujikwamua kwa umaskini ama kwa uchochole. Usije ukawalaumu walezi wako ama wazazi wako maisha yako yote hata ukiwa miaka 40. Siri ya nne inasemaje? Wewe na rais wa nchi yoyote duniani mna ukoo fulani na hujui. Sikiza siri rahisi ya nne ung'amue mbona tunakubaliana na wazo hili. Tena kwa ujasiri 101% ya kuongeza upate ujanja. Hapa tunaweka siri peupe pe. Kuongoza kukuwa rais haijatengewa familia ya watu fulani pekee ama watu wa tabaka fulani. Hapa kwa siri ya hisi ya nne itakuonyesha kila mtu ana uwezo wa kuwa kiongozi, ama kuna vile kiongozi ana ukoo na wewe. Kuna vitu anavyo, kuna hulka anazo, pia wewe unazo. Huenda labda hujazijua kwa wakati huu. Siri ya tano, kuwa bwanyenye sio uchawi au ushirikina. Ukifuata siri zote hizi hapa za UKSwahili utagundua kuwa na senti zaidi ni zawadi wanakupatia wateja kwa hiari yao, tena pasi kuwalazimisha au kuwafokea, tena kwa raha na tabasamu. Iko nini? Chukua baraka zako ndugu. Hapa inatukumbusha kuwa ile dhana ya kuwa na pesa ni kitu mbaya ama ni kitu cha uchawi. Hapa kidogo tunaonyeshwa kuwa pesa ni tofauti na hiyo dhana. Mtu akikupatia pesa ama kama unafanya biashara alafu ukamuuzia mtu akakupatia pesa, hizo pesa sio uchawi. Hata ukipata mingi, hata ukiwa na bilioni, haujafanya makosa kuwa na pesa. Kwa hivyo tubadilishe hiyo dhana ya kuwa mwenye ana pesa kuna uwezekano mkubwa ameipata kwa njia mbovu. Ndio hiyo siri ya tano. Ya sita inatukumbushaje? Biashara ni ya maana kuliko kuvumbua tiba ya COVID-19. Hii nayo usikize tu kila neno ndio uelewe. Sina ufupi wake. Nisamehe msikilizaji wa UKSwahili. Ingia Spotify mpendwa, ama niiweke pia YouTube. Nawe isikize mwanzo Spotify kisha uandike YouTube kwa maoni. Basi itanikumbusha niipeperushe YouTube mara moja. Hii kidogo tabaki uisikize tu yenyewe kwa sababu nikifupisha zaidi ya hivyo maana yake itapokea. Lakini ya sita inasema biashara ni ya maana sana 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 kuliko kuvumbua ama kufanya invention kwa laboratory ama kwa maabara. Semi kitu. Ya saba, ni rahisi kuwa tajiri kuliko kuwa maskini. Nikirudia ya saba inasemaje? Ni virahisi kuwa tajiri kuliko kuwa maskini. Yaani nguvu unayoitumia kuwa maskini na ile nguvu unayotumia kuwa tajiri hazijaachana na mbali. Hata huenda pia kukuwa maskini unatumia nguvu mingi sana. Hiyo utaisikiza utasikia. Ya nane, wewe ni Mungu ila umejisahau ama umepotoshwa na hisia zako. Usimsingizie Kasongo ama mwanasiasa yeyote, iwe Marekani ama Urusi ama pia Ureno. Wewe umejisahau, lakini una umungu ndani yako. Una umungu ndani yako, kwa hivyo usijisahau na usielekezee vidole watu ukisema umaskini kwa sababu ya watu wengine. Ni wewe mwenyewe. Haya, siri ya kenda, mwenye kuhudumia watu ana upendo zaidi Kumliko mwenye anahudumiwa. Hii ni rahisi kuelewa kwa sababu hata iko kwa dini, iko kwa vitabu vya dini. Anasema ule mkono unapeana zaidi ndio unabarikiwa kuliko mwenye unapokea. Ingawaje kwa kitabu imefafanua zaidi, ama niseme kwa hii podcast imefafanuliwa zaidi ikimlinganisha mzazi na mwanawe. Sasa nikuulize leo, kati ya mzazi mwenye amekulipia karo kutoka darasa la kwanza hadi chuo kikuu ama mahali ulikofika kulingana na uwezo wake, mzazi alikupenda zaidi wewe ama wewe ndio ulimpenda zaidi mwenye ulipokea? Swali hiyo, majibu utapata. Siri ya 10, elimu na shahada zako hazisaidii kumiliki mali mia fil mia. Nisamee basi kukuambia ukweli, ila tusemezane ukweli tu hapa UKSwahili, ama namna gani? Elimu na shahada zako ni za maana ndiyo, lakini sio hiyo pekee itakufanya uwe tajiri. Kuna hulka zingine za maana zaidi unaweza kuwa nazo hata ukakosa hiyo elimu na shahada, lakini bado ukafaulu maishani. Nisikuchokoze. Pole basi, nisamee. Hapa tunasemezana tu, nikusemezana tu. Haya, ya 11. Chukua nafasi ya kujiongoza kila uchao. Kabla ya wewe kuwa kiongozi bora wa watu wengine, iwe wafanyikazi, familia ama na watu wengine wengi, cha msingi lazima wewe na mimi tuwe na uwezo wa kujiongoza mwenyewe. Ndio wananiambia waelekezi wangu wa UKSwahili, inaitwa kuwa na nidhamu. Hii nayo sidhani ni rahisi. Kwanza hii ndio niliona ikiwa changamoto kwangu mimi binafsi, kujiongoza, kukuwa na nidhamu. Ukiniambia nimfanyie mteja au mtu mwingine uzuri, sioni ugumu. Ila changu mie kila wakati nahairisha kesho, alafu kesho ya kesho inakuwa kesho. Da! Mola nionee heri. Changamoto yangu 11. Wewe utagundua changamoto yako itakuwa ipi, lakini ya kwangu hadi wakati huu hii ya 11, kujiongoza mwenyewe. Mimi naonelea heri mtu aniwekee ratiba, awe maneja wangu ama CEO ama mkurugenzi. Lakini ndio changamoto, kila siku tunajiboresha kwa upole. Siri ya 12 inasema hivi: kuishi peke yako hata ukiwa na bilioni kwa akaunti ama kwa akiba ni uchawi. Binadamu hajatuumba Mola na uwezo wa kuishi peke yetu, labda awe mwehu ama na tabia za wanyama wa hayawani. Sio utu, sio ubinadamu. Najua hii inatofautiana sana na wengi wetu tunasema, hivi mimi nataka niwe tajiri. Nikiwa tajiri, nanunua island niwe naishi peke yangu. Haya, kidogo hapo utakuwa unatofautiana na siri hii ya 12. Kuishi peke yako hata ukiwa tajiri aje, haiwezekani na haifai. Na ukiona inafaa unaishi peke yako, kidogo wewe na mwehu shilingi kwa ya upili. Haya, tuyache hayo. Ya 13 inasema hivi: kuwa bwanyenye siyo Illuminati. Kuwa bwanyenye siyo Illuminati. Na haya imeelezea kwa ufupi, inasema hivi: inakuwaje Mola anamiliki vyote duniani halafu wewe ukose kurithi mali? Wakati tunasema kwa maombi ya kila siku, Baba yetu uliye mbinguni. Sasa itakuwaje Baba yetu aliye mbinguni ndiye anamiliki kila kitu duniani alafu wewe ukose? Kwa hivyo unafaa kuwa navyo, unafaa kufaulu, unafaa kuwa, hata kama sio pesa, unafaa kuwa na ardhi, hewa safi, afya nzuri, kwa sababu mwenye kumiliki ni Maulana. Na kwa watu wa dini wanasema Maulana ni baba. Sasa baba kama anamiliki zote, Basi pia wewe hufai kukosa. Kama unaamini Mungu wako, hufai kuwa maskini. Siongezi, sitoi maneno. Ndio siri hii ya 13. Ya 14, upo kwa biashara tayari, ila nashuku hukujua labda. Tumejidanganya eti lazima tuchukue mkopo bilioni 6 au zaidi ndio iwe tupo kwa biashara. Toba! Na kufichulia siri hii leo ikuwe umejiajiri, amini usiamini, tayari unauza huduma yako fulani. Ndio maana kila mwezi, mwisho wa mwezi, unapata faranga zako kila mwezi, iwe kwa pesa za Kenya shilling, iwe pesa za Marekani dola, ama pauni ya Uingereza. Ikiwa umeajiriwa tayari upo kwa biashara. Tofauti ni eti anayekulipa ni mteja wako mmoja, lakini ungekuwa umeajiriwa na watu kama watatu wanne, au wote wangekuwa wateja wako unahudumia hiyo huduma unawapatia. Sikiza siri rahisi ya 14 ufafanuliwe zaidi kwa utaratibu, pasi kuboronga maneno. Siri ya 15, hitimisha mahitaji yako ya kiroho na ya kimwili ili uweze kufaulu kikamilifu kwa biashara. Mauzo na faida isiwe tu ya maana zaidi, alafu ukaja ukasahau kutenga muda wa mkeo kwa michezo fulani fulani ya chemba cha faragani. Na wakati mwingine pia kumbuka, wanao wanahitaji wavyele wao kuandamana nao pilka pilka za skuli, kucheza michezo, kuendesha baiskeli, kucheza kandanda, na pia wanaotamani kuwa waigizaji wenye kuandika mziki, basi tenga wakati wa kushirikiana na wanao. Michezo ya kitoto ya ucheshi inapunguza msongo wa mawazo baada ya mhasibu na wakili kufuatia hofu ya kampuni kupigwa faini za kodi. Ni mfano tu ya zile shughuli ambazo unafanya kazini kwa ofisi, iwe ni wewe ni mhasibu, wakili, mhandisi, msanifu nyumba. Hizi zote zinapatia msongo wa mawazo. Kwa hivyo ukichukua muda kuwa na watoto wako basi inasaidia. Tenga wakati aisee. Siri ya 16 au 16 inasemaje? Kufuata passion eti iwe kazi yako. Hii ndo nasema kufuata uraibu wako. Kufuata uraibu, kuwa na uraibu ati iwe passion ni hekaya za Abunuwasi. Tena ndoto za mchana. Ulimwengu kote 10% ama kidogo zaidi ya watu wachache duniani ndio wana bahati ya kubadilisha uraibu wao ukawa njia ya kupata hela ama kupata senti kila mwezi au kila mwaka. Wachache sana. Wengi wetu tutaanza mahala mikono yetu inafikia kwa urefu wake. Haswa sisi wenye kuzaliwa bara la Afrika, hata usitukumbushe kizazi cha Kasongo. Kwa hivyo ukisema utafuata passion yako ndio usisikie ni kama unafanya kazi ama usisikie ni kama unaona ugumu kufanya kazi kupata hela. Kidogo nikupasulie mbarika. Wachache sana na huo uwezo. Labda wachache hao nikiwataja kama nani, nikifikiria kwa haraka, labda kwa wachezaji mpira namkumbuka Pele, Maradona. Kwa uigizaji hapa Afrika Mashariki labda nimtaje Mama Kayae, ama tuseme pia kwa kizazi cha sasa Churchill, Daniel Ndambuki, na wachache sana watahidi hai. Ni mfano tu ya kukuonyesha kuwa wasanii ni wengi, wachezaji ni wengi, lakini watakaofaulu kwa kupitia uraibu ni 10% au chache. Tukizaliwa tunaanza maisha na madeni kemke, masaa Raia wa Kiafrika ama pale kwa Kasongo. Kisha unasema tufuate passion ya kusakata soka au kuigiza kama Idris Elba na Lupita Nyong'o. Uwezekano wa kuipata hiyo nyota ni kama kugoja mawingu yageuke kuwa rangi ya kijani kibichi. Ni nadra sana. Kwa hivyo kidogo tuingie kwa 10. Siri ya 17 inasema hivi: katika hali ya kujiwekea mipaka na kuanza kujiongoza, wajumuishe walio karibu nawe, iwe mpenzi wako, rafiki wa dhati, mkurugenzi wako ama mkurugenzi mwenzio. Watakumbuka ahadi uliowaambia mwaka ukianza. Kwa sababu mara mingi mwaka ikianza watu wengi huwa na ndoto ama wanaandika vidokezo, wanasema nitafanya, nitafanya. Kwa Kiingereza ndo wanasema resolution. Kwa hivyo wakati unaandika hizo resolution, waambie wa karibu wako ndio kidogo wakiona unaenda mrama wanakuregesha. Ukienda kinyume na matarajio wanakushurutisha urudi kwa mwelekeo barabara. Sisemi zaidi ya hayo. Siri ya 18, fuata masharti. Kunradhi, fuata masharti uwe kiongozi bora. Tajiri wakati mwingi hulazimika kuwasikiza wataalam ambao wameajiri. Hata rais wa Marekani ana washauri wake, sembuse wewe mwenye biashara ya mauzo ya milioni 100 kwa mwaka. Itakushtua sana. Wenye kufaulu maishani sio kibiashara peke yake, huwa wana washauri wao. Na washauri wao wanaweza kuwa ni watu wadogo kiumri ama pia kwa cheo, lakini bado itatubidi sisi tuwasikize pia. Je, ya 19 inasemaje? Siri rahisi ya 19 ambayo ndio ya mwisho kwa wakati huu wa muktasari. Siri ya 19 inasema ndoto haihadithiwi. Kuambia watu kila wakati utatenga, utafanya, utajenga, utapeana haimaanishi lolote. Ni maneno tu hayo. Watu hawataamini, wakiona matunda ndio wataanza kuona ehe, uliokuwa ukitamka ndio wataanza kuona inafanyika. Lakini maneno tu itabaki kwa maneno tu. Matendo ni ya maana kuliko kusema sema tangia Desemba 31 hadi Aprili tarehe 29. Mkono mtupu haulambwi. Kwa hivyo katika kufanya mipango yako unajiwekea, ama kama utamwambia mtu, unamwambia mwandani wako, msiri wako ambaye mnafanya kazi pamoja ama mnafanya miradi pamoja. Ndio muktasari wa kutoka siri rahisi ya kwanza hadi siri ya 19. Kwa ufafanuzi zaidi ingia Spotify, waandike UKSwahili, utazipata hapo kwa ufafanuo zaidi. Kwa sasa muda wetu umetupa kisogo. Tupatane wakati mwingine, labda wiki ijayo kwa siri rahisi ya 20. Tusemezane zaidi huo wakati ukiwadia. Kwa heri ya kuonana.